Wapo wanaotajwa baadhi, ingawa sio kwa kiwango kikubwa, lakini wapo. Kwa mfano kuna kijana anaitwa Faris Buruhan. Huyu Faris Buruhan ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Kagera na ni mwanasiasa kijana ambaye hasa kwa miezi ya hivi karibuni amekuwa akionekana kwenye matukio mengi hasa ndani ya jimbo na nje ya jimbo, na kama unavyofahamu pia.
Naam, mtazamaji wa Uchumi TV Pesa Mkononi, tunakukaribisha tena katika kipindi cha leo. Leo tulikuwa tunatazama mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo kwa tukiangazia watu wanaotajwa katika nafasi za kugombea nafasi mbalimbali za ubunge katika majimbo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na kama tulianza kutazama katika majimbo yaliyopo mkoani Kagera, tumetazama jimbo la Bukoba mjini, lakini leo tunatazama jimbo la Bukoba Vijijini ambalo lipo katika mkoa wa Kagera, tukiwa tunatazama watu wanaotajwa. Na kimsingi lengo la kipindi hiki ni kuangalia watu ambao wanatajwa tajwa kwamba wanaweza kugombea. Inawezekana yumkini watu hawa wasiwe na nia kabisa au wasiwe na mpango wa kugombea, lakini wanatajwa. Kutajwa sio kugombea. Mtu anaweza kutajwa lakini asiweze kugombea. Hii ni Uchumi TV Pesa Mkononi, ambayo unaweza kuipata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwa YouTube, X, zamani ikiitwa Twitter, Instagram, TikTok, Facebook na kadhalika. Na wale wanaotumia TV smart zile wanaweza wakapata Uchumi Television. Mtazamaji, mimi ni Mathias Byabato, tunakuletea matangazo haya kutoka Bukoba, mkoa wa Kagera. Mwongozaji wa matangazo haya ni Fabius Craveri, lakini leo tutakuwa na mgeni ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii, lakini pia ni mwandishi wa habari mkongwe Bwana Phineas Bashaya. Phineas Bashaya, karibu tena katika kipindi cha leo.
Asante sana Mr. Mathias Byabato.
Kipindi kilichopita tulijadili jimbo la Bukoba mjini, leo tunajaribu kutazama jimbo la Bukoba Vijijini. Hili jimbo kwa mtu ambaye sio mwenyeji wa maeneo haya au katika mkoa wa Kagera anayetutazama, ni jimbo la namna gani na lina sifa gani kwa kulitambulisha?
Sawa kama unavyosema kwamba leo tuko hatua nyingine ya kujadili jimbo la Bukoba Vijijini, lakini pia kama inavyofahamika na ndivyo ilivyo kwamba siasa ni maisha. Kama siasa ni maisha, kwamba wanasiasa ndo hasa wanaamua hatima ya mambo mengi. Siasa ndo inaamua kwamba miundombinu ya barabara iende wapi, siasa ndo inaamua kwamba sehemu gani kijengwe kisima. Siasa hiyo hiyo, wanasiasa wao pia wana uwezo wa kupanga hata bei ya kahawa. Kwa hiyo pia tunatumia nafasi hii pia kujadili hao wanaotajwa, kwa sababu pia wana nafasi kubwa ya kubadilisha maisha yao, maisha ya wananchi, kwa sababu wanahusika moja kwa moja kusukuma ajenda za maendeleo. Sasa unaposema jimbo la Bukoba Vijijini ni sehemu ya mkoa wa Kagera na ni jimbo ambalo historia yake pia inaanzia mbali kidogo, lakini ukiangalia Bukoba Vijijini au Bukoba miaka ile, kwamba unaweza kuiangalia hata kabla ya Tanganyika huru, kwamba kabla ya Tanganyika huru hii Bukoba ambayo sasa hivi ni Bukoba Vijijini ilikuwa chini ya tawala za machifu, na machifu wote wa Buhaya walikutanika Bukoba, ambao sasa hivi ni Bukoba Vijijini, lakini walikutanika Bukoba. Na katika eneo hili ndo kuna kutaniko la machifu wa Buhaya pale Chemba, kwa walikuwa wanakutanika kujadili mipango ya maendeleo ya wananchi wa Buhaya. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina historia kubwa kwa maana ya masuala ya kisiasa, masuala ya kiutamaduni na masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo pia hata wanasiasa ambao wanatokea huko au wanaotajwa ambao pia tunatarajia kuwajadili, pia wana nafasi kubwa sasa ya kuendeleza ajenda ambazo pia zilianzishwa na watangulizi wao.
Sawa sawa. Jimbo la Bukoba Vijijini kijiografia likoje?
Jimbo la Bukoba Vijijini kijiografia ni miongoni mwa majimbo ambayo pia imekuwa yakitajwa kwamba jiografia yake sio nzuri sana au sio rafiki, kwa maana hasa masuala ya kiutawala, kwa sababu ukiangalia jimbo la Bukoba Vijijini ambayo unapatikana huko wilaya ya Bukoba, kwamba ukiangalia jiografia yake kuna baadhi ya maeneo ili mtu aende kwa mfano kwenye ofisi za halmashauri ya wilaya ya Bukoba, kwa mfano mtu anayekaa ukanda wa Bugabo analazimika kufika kwanza Bukoba mjini ndo aende kupata huduma kule kwenye wilaya yake ya Bukoba Vijijini.
Kwa hiyo anapita kwenye mamlaka nyingine ili aende kwenye mamlaka yake.
Ingawa tunaamini kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia sasa hivi masuala ya TEHAMA yamepunguza pia masuala ya muda, masuala ya kusafirisha nyaraka na mambo mengine, lakini kimsingi bado kuna changamoto kwamba hili jimbo limetawanyika. Kwa hiyo hata utoaji wake wa huduma, shughuli za usafiri ni kwamba kwa kweli zinaleta changamoto.
Aha. Na kuna swala hili la zilipo ofisi za halmashauri hii ya Bukoba Vijijini, kuna baadhi ya ofisi zipo katika manispaa ya Bukoba, yani wanafanya kazi katika wilaya ile ya Bukoba Vijijini, lakini wanatokea ofisi zao ziko katika manispaa ya Bukoba. Hii unaweza ukaisemaje? Kwa sababu imekuwa kama changamoto
Sasa imekuwa kama changamoto, lakini mambo mengine pia yanachangiwa na masuala ya historia, tawala za huko nyuma zimeendaje, kwa sababu pia Bukoba Vijijini ni zao la Bukoba mjini.
la Bukoba mjini na wa mkuu wilaya mmoja.
Kwa hiyo na mheshimiwa mkuu wa wilaya ni mmoja. Kwa hiyo unakuta kwamba kipindi kile ofisi za Bukoba Vijijini ziko mpaka leo hii kuna majengo hapa Bukoba. Kwa hiyo sehemu kubwa wafanyakazi pia wa Bukoba Vijijini wako hapa Bukoba. Ingawa sasa hivi wanajenga ofisi za halmashauri kule kwao. Kwa hiyo unakuta kwamba ni eneo ambalo limezaliwa kutoka Bukoba mjini. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine ambazo hazitokei kwa sababu ya utashi wa viongozi waliopo, ni kwamba ni masuala pia yanachangiwa na masuala ya historia huko nyuma.
Aha, lakini viongozi waliopo wanaweza wakaamua kwamba ofisi zao ziende kwenye eneo lao, inawezekana.
Nafikiri sasa hivi ndio kitu kinachofanyika kwamba sasa hivi zinajengwa ofisi za halmashauri kule Bujunangoma, kule Katerero, na nafikiri wameshafikia hatua nzuri, na ingawa pia kumekuwa na ukosoaji kwamba hizo ofisi ziko karibu zaidi na Bukoba Manispaa. Na pia ukiangalia pamoja kwamba ofisi zinajengwa pale Katero, bado changamoto inabaki pale pale kwamba mtu anayetoka Bugabo kule Marehe kule maeneo ya kule Mwaroni kwamba aende kupata huduma halmashauri ya wilaya ya Bukoba, wakati huo anakatiza manispaa ya Bukoba. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni changamoto, lakini yote kwa yote kama nilivyosema kwamba siasa ndio inaamua mambo mengi, hata kujengwa kwa ofisi za halmashauri ya Bukoba pale Katero, hata kujengwa kwa hospitali ambayo inaendelea pale Katero, kuna ushawishi mkubwa sana wa wanasiasa. Na kwa kweli kama hata wananchi wa Bukoba Vijijini wenyewe kwa wanaulizwa, hata jambo linaamuliwa hata kwa njia fulani ya kushirikisha, nafikiri ni watu wachache ambao wangependekeza kwamba ofisi ziwe pale. Lakini haya ni maamuzi ambayo kwa kiwango kikubwa pia yalikuwa na nguvu ya wanasiasa, kuanzia baraza la madiwani na waheshimiwa wabunge.
Jimbo hili la Bukoba Vijijini, vipi kuhusu changamoto ya mfumo wa barabara likoje kwa mtu ambaye alifahamu?
Mfumo wa barabara kwa jimbo la Bukoba Vijijini kwamba mtandao wa barabara ni mzuri, kwa sababu hata ukienda ni kwamba maeneo mengi yanafikika kwa barabara. Sasa changamoto inabaki pale kwamba ni barabara za kiwango kipi, lakini huwezi kusema umeshindwa kufika kijiji fulani au eneo fulani kwa sababu hamna barabara. Ila sasa labda pengine kwa bahati mbaya ni jimbo ambalo unaweza kutaja kwa uhakika kwamba haina hata kilomita moja ya lami, kwa maana kwamba ukiondoa hii barabara kuu inayoelekea Muleba kwenda maeneo mengine nje ya mkoa, na hii barabara inayopita Katoma kwenda Mtukura maeneo mengine, ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bukoba hakuna hata kilomita moja ya lami. Tumeambiwa kwamba kuna juhudi mbalimbali zinaendelea, kuna usanifu unaendelea kwa ajili ya kuwa na barabara za kiwango cha lami, lakini pia kama unavyojua pia mipango sio matumizi. Unaweza kupanga kwamba tutakuwa na barabara za lami, lakini mbele ya safari ajenda zikabadilika, ukakuta kwamba hata hizo barabara hampati. Lakini kimsingi mimi ninavyoona mimi kwamba barabara nyingi zinapitika za halmashauri ya wilaya ya Bukoba.
Kuna barabara ya Kietema kupanda hapa juu, ni barabara ya lami. Nje ya barabara kuu hii ya kwenda Muleba kuna barabara ya Kietema, kama unapanda kwa hivi kuna barabara pia ya lami. Hiyo hatuwezi kuihesabu kama ni barabara inayoingia ndani
Hapana, hiyo haiwezi kuwa barabara ya ndani kwa sababu kama unavyojua hiyo ilikuwa barabara kuu. Ilikuwa ni barabara kuu inayopita kwenda Muleba. Kwa baada ya maboresho au baada ya kujenga barabara mpya, usanifu ukaelekeza kwamba barabara sasa iwe upande wa chini.
ya kupita Kemondo.
Kwa hiki kipande kikawa kimeachwa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni barabara ya lami ambayo iko ndani ya wilaya ya Bukoba.
Okay, sawa sawa. Vipi kuhusu jimbo hili linasemekana lina changamoto kubwa sana ya maji. Mojawapo changamoto kubwa sana ya maji ni wilaya ya Bukoba Vijijini.
Pamoja na kwamba hili jimbo au hii wilaya iko karibu au pengine ina vyanzo vingi vya maji, ikiwa ni pamoja na kuwa kando ya Ziwa Victoria, lakini inatajwa na ndivyo ilivyo kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji, huduma za maji safi na salama.
Wa huduma ya maji
Na tumeona juhudi za hivi karibuni pale Kemondo wanajenga tenki kubwa la maji ambalo natajwa kwamba litasambaza maji maeneo mengi ya wilaya ya Bukoba. Lakini ukiingia ndani kabisa huko Izimbia, Ibwera, maeneo mengine Katoro, changamoto ya maji, ya upatikanaji wa maji safi na salama bado ipo. Sasa tunaambiwa kwenye mipango ya serikali na kama wanasiasa wanavyotuambia kwamba mipango inaendelea kuhakikisha wananchi watapata maji safi na salama, lakini kama ilivyosema kwamba mipango sio matumizi, inawezekana mkawa wakuwa wamepanga hivi, lakini mwisho wa siku hivyo visima visionekane.
wasitekeleze. Sawa. Vipi kuhusu swala hili la mfumo wa umeme, hali ya umeme kwanza, tuzungumze kwanza umeme, upatikanaji wa umeme katika wilaya ya Bukoba Vijijini hali ikoje?
Sasa swala la upatikanaji wa umeme kwenye wilaya ya Bukoba Vijijini, kwanza hilo jambo alihitaji utaalamu sana wa kuipima, hata mtu yote anaweza kupima. Na unapimaje kwamba miundombinu ya umeme imesambaa maeneo mengi ya wilaya? Ni kwamba unaweza kuangalia kwenye center, kwenye maeneo ambapo kuna shughuli mbalimbali za biashara. Kwa ukifika kwenye maeneo mengi ya hii wilaya kwamba kuna shughuli mbalimbali za kiuchumi zinaendelea. Unakuta kuna umeme ambapo kuna mashine za kusaga, kuna shughuli za uchomeleaji, kuna saruni, kuna shughuli ndogo ndogo. Sasa mtandao wa umeme kwamba sasa kwenda kwenye familia au kaya moja moja, sasa hilo wakati mwingine pia wewe inategemea juhudi za muhusika. Lakini kwa maana ya umeme kusambaa sasa kwenda kwenye maeneo yenye mikusanyiko ya watu, nafikiri ni eneo ambalo unaweza kusema pia wanafanya vizuri.
Sawa sawa. Vipi kuhusu swala la uchumi? Tuangalie uchumi. Maeneo mengi ya nchi au majimbo nchini Tanzania yamekuwa na changamoto sana ya masuala ya uchumi. Jimbo la Bukoba Vijijini, uchumi wao mkubwa unatokana na nini?
Sasa uchumi wa wilaya ya Bukoba, hususan unapotaja jimbo la Bukoba Vijijini, kama yalivyo maeneo mengi hapa nchini, masuala ya uchumi au wanavyokuwa wanapima uchumi imekuwa ikitajwa kwa ujumla kwamba shughuli za kiuchumi katika jimbo fulani, kwamba Bukoba Vijijini shughuli zao ni kilimo na ufugaji. Lakini sasa ukianza kutrace hatua moja kwenda nyingine kwamba hizo shughuli za kilimo zinaonekana, huo ufugaji unaonekana, na kwa kiwango kikubwa Bukoba Vijijini ina wafugaji wengi, lakini unaweza kuona kwamba ni wafugaji ambao wako kwenye daraja fulani, wanafanya ufugaji wa uwekezaji. Kwa unakuta huku kwa ufugaji sasa mwingine uliobaki ni wale wafugaji ambao unakuta ana ng'ombe wawili watatu, wale tunaita ng'ombe wa kukimbiza mchaka mchaka, asubuhi anampeleka malishoni, jioni anamrudisha nyumbani, akienda kumkamua anatoa kikombe kimoja cha maziwa.
Yeah. Ng'ombe wa mazoezi. Sasa
Sasa wengi wako hivyo. Kwa hiyo ule sio ufugaji wenye tija ambao unaweza kubadilisha maisha ya mwananchi. Na ukisema hata shughuli za kilimo kwa ujumla wanasema kwamba shughuli za kilimo ndo msingi ndo msingi kwenye wilaya ya Bukoba. Lakini sasa ukiangalia kwamba ni kilimo cha aina gani, ukianza kufuatilia kwamba ukisema ni kilimo, wakulima wangapi wanazalisha kahawa, wakulima wangapi wanazalisha vanila.
inasemekana kwamba ni sehemu ambayo wanazalisha sana nanasi, nyanya, wanasema ni maeneo yanayotoa hizo bidhaa sana.
Sasa hiyo unaweza kuzungumza kwa ujumla wake kwamba kwa ujumla kilimo kinachofanyika kule ni kilimo cha kujikimu. Kwa sababu hata ukisema wanazalisha nanasi, bado ni zile nanasi zile za kujikimu, kwa sababu hakuna kiwanda kinachochakata. Kwamba kungekuwa na kiwanda kinachakata ya mazao ya wakulima, kwamba wananunua nanasi wanazalisha juisi, hakuna kitu cha aina hiyo. Kwa bado ni wale wanao, ukifika pale kule Kyema utakuta kuna nanasi nyingi zimerundikwa za mkulima mmoja mmoja, anauza nanasi moja moja, lakini hakuna sehemu unapoweza kupima kwamba kwa kweli hapa kuna nanasi zinazoweza kumshawishi mtu kuja kuweka kiwanda cha kuchakata na pengine kupata juisi ya nanasi.
Sawa sawa, japo kulikuwa kuna kiwanda cha kuzalisha kuchakata na nini nyanya kipindi fulani, tutakijadili wakati mwingine kama kinaendelea au la. Labda ni mtazamaji wa Uchumi TV, nataka kukukumbusha kwamba unaweza subscribe kwenye YouTube channel au uka likes kwenye mitandao yetu, unapotutazama kupitia Instagram, iwe ni YouTube, iwe ni Facebook, unaweza uka subscribe au likes na kushare na kadhalika. Lakini pia unaweza ukatutumia ujumbe au message Ama unaweza ukatufadhili au kutupa maoni kwa vyote unavyoona vipindi vyetu kupitia namba ambayo iko chini ya kifaa unachotazamia kipindi hiki, au kupitia 0620 67 11 26, 0620 67 11 26. Unaweza ukatupigia au ukatupa maoni na kadhalika. Tulikuwa tunaendelea kutazama wanaotajwa, lakini kwanza tunaanza kuangalia changamoto katika lile jimbo, halafu tunakuja kuona wale wanaotajwa wanaweza kuja kuondoa changamoto. Ziko nyingi changamoto, lakini hizi ni baadhi tu ambazo tunazitazama kwa ujumla katika jimbo hili la Bukoba Vijijini. Sasa baada ya kutazama changamoto hizi ambazo nafikiri Bwana Bashaya ziko nyingi tu katika kama maeneo mengine nchini Tanzania, tutazame sasa watu wanaotajwa kwamba wanaweza wakagombea uongozi wa nafasi ya ubunge katika jimbo hili. Tuanze kwa kutazama hili jimbo katika masuala ya uchaguzi lina historia gani, nani alikuwa mbunge wa kwanza, ilikuwaje mpaka sasa hivi, kabla tujaanza. Baada ya hapo wataje wale ambao unafikiri, na mimi kuna wale ambao ninao hapa na wale ambao ulionao, tuone ni watu gani wanaotajwa kwamba wanaweza wakatutuondolea, mmoja wapo wa hao anaweza akatuondolea changamoto hizi.
Jimbo la Bukoba Vijijini kwa maana sasa ya Bukoba kipindi kile, pamoja na kwamba masuala ya historia ya kisiasa yanaanzia tangu kipindi kile cha tawala za machifu, lakini sasa kwa maana sasa ya kuingia kwenye siasa baada ya Tanganyika kupata uhuru, sasa tunaweza kuhesabu kuanzia wakati huo kwamba ni viongozi wa aina gani tumewapata. Lakini hata kwa wale wenye umri wa kati, nafikiri wakazi wa mkoa wa Kagera hususani Bukoba Vijijini, nafikiri mwanasiasa wa miaka iliyopita ambaye pia amewahi kuwa gumzo wao, amewahi kuwavutia wapiga kura wengi, iwe ni mkoa wa Kagera hata nje ya mkoa wa Kagera, ni marehemu Sebastiani Rukiza Kinyondo. Huyu alikuwa na siasa ambazo zilikuwa ni siasa ambazo zilikuwa zina upekee wa aina fulani, kwa sababu inaaminika alikuwa na misimamo lakini yenye hoja. Lakini jambo la pili ni kwamba alikuwa anazungumzia maisha ya wananchi, alikuwa anazungumzia maisha ya watu. Na unakumbuka pia miongoni mwa vitu vilivyompa umaarufu ni kwamba alikuwa haridhiki na malipo ya zao la kahawa. Kwa kwenye kampeni zake nyingi, ajenda kubwa alikuwa yeye anasema kwa kweli kitu cha kwanza atakachopambana nacho ni kuhakikisha kwamba mkulima analipwa kulingana na jasho lake shambani, kwamba bei ya kahawa kipindi kile anaamini kwamba ilikuwa hairidhishi. Kumbe kilio cha bei ndogo ya kahawa kikuanza leo, kimeanza tangu zamani. Kwa hiyo ni ajenda ambayo ilimpa umaarufu. Lakini miongoni mwa mambo pia ambayo yanaweza kumtofautisha marehemu Sebastiani Kinyondo, Rukiza Kinyondo, pengine na wabunge wengine, ni kwamba huyu alikuwa miongoni mwa wabunge 55 wale walikuwa wanaunda kundi la G55, G55 na yake kwenye jimbo la Bukoba Vijijini, na misimamo yake ilikuwa wazi, na kama unaweza kukumbuka kwamba alikuwa miongoni mwa wabunge 55 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao pia walikuwa wanaunda ile kundi la G55 ambao hata wakumuogopa Mwalimu Nyerere wakasimama kidete kuidai serikali ya Tanganyika. Kwa miaka hiyo kwa kweli mbunge aliyekuwa anasimama kudai serikali ya Tanganyika ambayo ilikuwa kwa upande wa pili alikuwa anakwenda kinyume na misimamo ya Mwalimu Nyerere, unaweza kumpima kwamba alikuwa mbunge wa aina gani. Kwa alikuwa na misimamo. Lakini pia kwa mkoa wa Kagera tulikuwa na waheshimiwa wabunge wengine, kwa mfano pale Karagwe alikuwepo Mheshimiwa John Beitima, lakini pia kule Ngara alikuwepo Jared Gachocha. Kwa hiyo kwa Bukoba Vijijini siasa hasa unaweza kuzipima kuanzia kwa Mheshimiwa Sebastian Kinyondo, na kama nilivyosema ajenda kubwa iliyompa umaarufu kwa wananchi ni swala la kutetea bei ya kahawa. Sasa baada ya hapo wamefuata wanasiasa wengine, Mheshimiwa Karamagi, Mheshimiwa Jasson Rweikiza. Kila mtu ametekeleza wajibu wake kwa wananchi kwa jinsi alivyoweza, na kila mtu kila mheshimiwa ukimuuliza kuna vitu anasema hivi vimetekelezwa kipindi mimi nikiwa mbunge. Kwa hiyo siasa za Bukoba Vijijini, pamoja kwamba kuna mambo mengi yanayozunguka sasa siasa, masuala ya utawala, lakini unaweza kuzipima siasa za Bukoba Vijijini hasa kwa kuangalia hawa wabunge kuanzia kwa Mheshimiwa Kinyondo.
Sawa sawa. Sasa tuje ni watu gani ambao wanatajwa kwamba watagombea au wanatajwa na wananchi kwamba wanaweza wakatia nia au wanaweza wakagombea kupitia vyama mbalimbali. Tuanze na Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi kwa vyote vile mbunge aliyepo Mheshimiwa Dr. Jasson Rweikiza, kwa vyote vile huyo atatetea nafasi yake inavyoaminika, na huyo sasa anatajwa kwa sababu ndiye mbunge aliyekalia nafasi mpaka sasa hivi, anaendelea kutekeleza wajibu wake mpaka pale bunge litakapovunjwa. Kwa sasa lakini kuna watu wengine wanatajwa na wananchi, na wanatajwa kwa sababu pia imekuwa wakionekana wanahusishwa na shughuli mbalimbali ndani ya jimbo, kauli na vitendo na mienendo yao inanasibishwa na swala la uchaguzi mkuu ndani ya chama mwaka huu. Kwa hiyo wapo wanaotajwa baadhi, ingawa sio kwa kiwango kikubwa, lakini wapo. Kwa mfano kuna kijana anaitwa Faris Buruhan. Huyu Faris Buruhan ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Kagera, na ni mwanasiasa kijana ambaye hasa kwa miezi ya hivi karibuni amekuwa akionekana kwenye matukio mengi hasa ndani ya jimbo na nje ya jimbo, na kama unavyofahamu pia ana ushawishi wa aina fulani, na hivi karibuni alifanikisha ujenzi wa nyumba ya mama yake na marehemu yule mtoto mwenye ulemavu kule kama Chumu, mamake na Asimwe, amejengewa nyumba pale Izigo. Kwa hiyo pia unaona anajihusisha na masuala mbalimbali ya kijamii, lakini pia ndani ya chama, na hivi karibuni pia amekuwa na ziara kuzunguka jimbo kwa jimbo, wilaya kwa wilaya, lakini nguvu kubwa pia unaiona ndani ya jimbo la Bukoba Vijijini. Amekuwa akishiriki aidha kama sio mgeni rasmi, lakini kwa namna moja au nyingine amekuwa akijihusisha hata na hizi ligi za mpira. Kwa unaona kwamba anatajwa kwamba ni mwanasiasa ajaye, ni kijana, na unavyomsikiliza unaona kwamba ana matamanio, ana matarajio fulani, na inawezekana pia kuna kundi namwambia kwamba hebu songa mbele, songa mbele, sisi tutakuonyesha njia.
Sawa. Kuna mtu anaitwa Yasir Matsawily. Ni nani huyo?
Yasir Matsawily ni sio jina geni kwa maana ya siasa za Bukoba au Bukoba Vijijini.
Kwa sababu alikuwa kipindi kile aligombea akapata nafasi ya pili.
Sio jina geni, na kama unavyosema awamu iliyopita 2020 aligombea, na anaweza kusema kwa bahati mbaya pia alijitokeza dakika za mwisho, watu walikuja kumfahamu dakika za mwisho mwisho sana, lakini kadiri muda ulivyokuwa unasogea ndivyo nguvu yake ilivyokuwa inaonekana. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa sababu alipata nafasi za mwanzo kwenye kura za maoni kipindi kilichopita, kwa sasa ameanza kutajwa tena. Na anatajwa tena kwa sababu gani? Kwamba watu wanajadili kwamba hasa mshindani mkubwa wa Dr. Rweikiza atakuwa nani? Kitu watu wanachotamani kujua, kwa sababu tunapoelekea kwenye masuala ya siasa, wananchi wanataka kujua kwamba hasa
Lakini kama Dr. Rweikiza atagombea kwa sababu ameongoza miaka 10 15, anaweza akastaafu kwa sababu tutajua huko mbele, anaweza akagombea lakini anaweza akastaafu pia.
na inatokea mara chache sana duniani kwamba mbunge ambaye anakuwa madarakani akiamua tu kunyosha mikono wakati bado hana changamoto yoyote inayomuondolea sifa kwamba amepoteza uwezo wa kuwakilisha wananchi, ni wanasiasa wachache sana anaweza kunyosha mikono akasema sigombei. Kwa hiyo inatarajiwa kwamba Dr. Rweikiza ataendelea kutetea nafasi yake, lakini sasa huku wananchi wanavyopima na mjadala huu unazidi kukua siku kwa siku, kwa sababu mpaka sasa hivi bado mjadala ni kwamba nani hasa atakuwa saizi yake ambaye anaweza kumtikisa, kwa sababu kama unavyojua jimbo la Bukoba Vijijini lina mambo mengi na linahitaji mtu ambaye kwa kweli amejiwekeza. Sio mtu unakaa Dar es Salaam unafikiri kwamba utafanya siasa ukiwa Dar es Salaam, ufanye siasa za Bukoba Vijijini ukiwa Dar es Salaam, ni ngumu sana.
Kwa siku.
Sasa Dr. Rweikiza pia amekuwa kiwini hilo kwa sababu anaenda kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, amekuwa akishiriki matukio mengi ya kijamii. Sasa mwanasiasa wa aina hiyo kuja kumng'oa wakati wewe ukifanya siasa, ukipiga simu kwenye jimbo, inakuwa ni changamoto.
Sawa. Kuna Dr. Bashiru Ally Kakurwa, huyu amekuwa ni kigogo au tunaweza tukamzungumzia vipi? Naye anatajwa pia na wananchi.
Dr. Bashiru Ally Kakurwa ni kweli ana haki ya kutajwa kwa sababu kwanza ni mwanasiasa mkongwe, mzoefu na pia ni mwanataaluma yule amesomea sayansi ya siasa. Kwa hiyo kwake swala la siasa sio la bahati mbaya, ingawa hakuwahi kujitokeza katika harakati zake za kisiasa, hakuwahi kujitokeza kugombea kura za maoni Bukoba Vijijini. Na Dr. Bashiru Ally Kakurwa anazungumzwa sana kwa sasa hivi kwa sababu pia sasa hivi ni mheshimiwa mbunge kupitia nafasi za kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Sasa wanapokuwa wanajaribu Kujadili, wanaona kwamba ni nani hasa anaweza kukabiliana na Dr. Rweikiza. Unakuta sasa mjadala unazidi kupanuka kwamba kwa nini sio labda pengine Dr. Bashiru Ally. Lakini mimi ninavyoona au ninavyoamini kwamba Dr. Bashiru Ally kwa nafasi ambayo amefikia sasa hivi, kwamba yeye amekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, sasa hivi ni katibu mkuu kiongozi mstaafu, ni balozi. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo kwa vyote vile anaweza kujitahidi kuyaepuka, hasa hizi siasa za majukwani, kwa sababu siasa za majukwani zina changamoto nyingi, na unaweza kukuta anafikia hatua hata ile lugha ya kidiplomasia anaiweka pembeni ili aweze kukabiliana na mashambulizi yanaweza kuwa kutoka kwa wapinzani wake. Kwa hiyo nafikiri anabaki hapo kama tishio, kwa sababu ana nguvu ya kushawishi kitu gani kitokee, ana nguvu ya kushawishi au kuna watu wanamwamini wanaweza kwenda kuuliza ushauri, na hata kwenye mifumo bado anaaminika ndani ya mifumo ya chama, huko kwenye serikali bado ana watu kuna watu wanamwamini pia wanaweza kumtumia kwenye ushauri. Kwa hiyo huwezi kumpuuza kwamba hata kama hatajitokeza kugombea kwenye kura za maoni, lakini bado ana nafasi kubwa ya kushauri kwamba kitu gani kifanyike.
Sawa. Kuna au ndio sisi tuliofanikiwa kuwapata ambao wanatajwa, hii ikiwa ni kipindi cha mara ya kwanza, yani kwa maana ya part 1, kwa maana ya Yasir Matsawily, Faris Buruhan, Murshid, kuna Murshid Ngeze hatujamjadili. Murshid Ngeze naye anatajwa,
Murshid Ngeze kwanza alitajwa sana kipindi kile cha mwaka 2020, uchaguzi mkuu uliopita wa kura za maoni, alitajwa sana na wananchi, na sasa sijui kitu gani kilitokea, lakini hakujitokeza. Lakini mtu ambaye alitajwa sana kwamba ni mwenyekiti wa halmashauri, lakini mwenyekiti wa ARAT ambayo pia inajumuisha halmashauri zote na manispaa hapa nchini.
ni mwenyekiti wa halmashauri.
Kwa hiyo unaona kwamba ni mtu kama ameaminiwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri na manispaa na majiji nchi nzima, kwamba ni mtu ambaye pia anaweza kuwa tishio. Mwaka jana alizungumzwa sana. Kwa sasa hivi zile harakati zake hazionekani sana kwenye shughuli za kisiasa ndani ya jimbo, lakini kuna watu wanaamini kwamba Murshid Ngeze bado anaweza kuwa mwakilishi mzuri au mwakilishi sahihi. Kwanza kwa sababu amepata uzoefu wa kutosha yeye kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba, amezunguka maeneo mengi, anajua changamoto nyingi za wananchi. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata anapotajwa haliwezi kuwa jambo la kushangaza, kwa sababu ni mtu ambaye ameishi maisha ya wananchi, anajua changamoto za jimbo la Bukoba Vijijini, ameziishi, lakini pia ameshiriki kupitisha maamuzi mbalimbali kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa changamoto zilizopo.
Na kwa upande wa Chama cha Mapinduzi hatuoni akitajwa mwanamke yoyote katika jimbo lile. Unafikiri ni kwa nini?
Sasa masuala pia unaweza kufikiri kwamba pia ni masuala ya mifumo. Masuala ya mifumo pia yamekuwa yakiwaogopesha wanawake hasa kujitokeza au kujitokeza kupambana na wanaume kwenye hizi chaguzi zinazohusisha zinazofanyika kwa ujumla. Na mara nyingi uoga, kuna sababu nyingi za kuwafanya wawe waoga, kwa sababu pia ya mifumo dume ambayo pia imekuwa wakati mwingine wanajihisi wanyonge kwamba hatuwezi kupambana tukawashinda wanaume. Kwa hiyo ndio maana sio Bukoba Vijijini tu, majimbo mengi unakuta wanawake wengi wanawekeza nguvu kwenye viti maalum. Na kwa wanawekeza kule kwa sababu gani? Kwa sababu pia kule wana uwekezaji wake wa rasilimali, kuwafikia wapiga kura inakuwa rahisi sana. Ukiona wanawake wanajitokeza kwenye yale majimbo ambayo jiografia yake ni rahisi, kwa maana kwamba hata uwekezaji wa rasilimali fedha unakuwa ni mdogo. Hata hapa Bukoba mjini hata wewe unaweza kugombea, kwa sababu kwa siku moja unaweza kuzungukia kata 4 hata kwa mguu ukafanya kampeni.
Sawa sawa. Sasa tukimaliza hawa kwa maana ya wanaotajwa kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya Yasir Matsawily, Faris Buruhan, Murshid Ngeze, Dr. Jasson Rweikiza na Dr. Bashiru Ally Kakurwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwenye chama cha vyama vingine ni watu gani wanatajwa pia?
Wapo wanaotajwa kwenye vyama vingine, lakini unapozungumzia swala la Bukoba Vijijini pia usisahau kuzungumzia nguvu ya Mheshimiwa Nazar Karamagi.
Aha, kwa maana wale pila wale ambao inaonekana kwamba bila kuona hawa vigogo wanaweza ikawa wakapata shida kwenye Chama cha Mapinduzi.
Kwa sababu kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu pia Mheshimiwa Nazar Karamagi sasa hivi ni mwenyekiti wa CCM mkoa, lakini pia amewahi kuwa mheshimiwa mbunge, na unakumbuka pia kipindi hicho walikuwa na siasa za jino kwa jino kati yake na Mheshimiwa Rweikiza.
Sisi ni mbunge pale.
Sasa hivi yeye ni mwenyekiti wa CCM mkoa, na pia huwezi kupuuza kwamba hana nguvu yoyote ya kushawishi kitu gani kitokee ndani ya jimbo, kwa sababu tangia hapo bado ana maslahi Bado ana interest kwamba pengine angependa kitu gani kitokee. Kwa hiyo Mheshimiwa Nazir Karamagi hawezi kujitokeza moja kwa moja kwenye siasa za Bukoba Vijijini kwa sababu pia ana nafasi yake, lakini pia kwa namna moja au namna nyingine bado anaweza kuwa na nafasi ya kushawishi au kushauri kwamba kitu gani kitokee.
Kwa lugha nyingine, kwa uwazi kwamba Nazir Karamagi anayeweza kumwekea mkono au kumpa njia anaweza kuwa na nafasi kubwa sana ya kupata nafasi katika jimbo hili.
Sasa hapo mwisho inabaki uamuzi wa wapiga kura, kwa sababu pia anaweza kumwekea mtu mkono lakini huyo mtu asikubalike, kwa sababu pia naye ni binadamu, inawezekana pia anamwekea mkono kwa sababu gani, anaweza kuwa na maslahi naye binafsi. Lakini pia mwisho wa siku wanaopima ni wapiga kura wenyewe. Lakini pia kwenye masuala ya kugombea kuna watu pia wanashawishiwa. Yaani kuna watu wengine unaweza kukuta kuna watu wazuri ambao wana uwezo wa kugombea na wakaleta mabadiliko makubwa, lakini wanahitaji boost kidogo tu watu wa kwenda kuwashawishi. Hata hapa Bukoba mjini
Na ndio maana wanatajwa na sisi tunawataja ili watu waanze kuwafahamu.
ndio maana
Lakini pia kuna mtu anaitwa Nkwama katika jimbo la Bukoba Vijijini. Mwaka jana katika uchaguzi uliopita alionekana na ushawishi kwa njia moja ama nyingine. Nguvu yake bado ana ushawishi pia, licha kwamba inawezekana asigombea au akagombea, lakini alikuwa na nguvu sana katika swala la kisiasa katika jimbo hili.
nguvu ya Novatus Nkwama kwanza ni kwa sababu kipindi kile alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba,
Alikuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya,
mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Lakini pia kwa bahati mbaya sana wakati wa siasa za uhasama kati ya Mheshimiwa Dr. Rweikiza na Mheshimiwa Nazir Karamagi, Mheshimiwa Novatus Nkwama alituhumiwa au ilidaiwa kwamba alikuwa anaonekana kwamba anaegemea upande mwingine. Yaani ule mgogoro unaonekana kwamba alikuwa asimami katikati. Kwa hiyo ni kama hilo kwenye masuala ya siasa pia linakupunguzia pia credit fulani kwamba wewe unaonekana pengine ulikuwa waliamaliza.
lakini walikuja wakamaliza ule mgogoro.
Sasa unapomzungumzia Mheshimiwa Novatus Nkwama pia naye ana msingi, kwa sababu kama mtu amewahi kuwa mwenyekiti wa CCM wilaya, bado ana watu, bado ana kundi. Kwa hiyo swala la kujitokeza au swala la kutajwa haliwezi kuwa swala la ajabu.
Sawa sawa. Ya, hao ni upande wa Chama cha Mapinduzi. Twende kwenye vyama vingine. Wanaotajwa ni akina nani kwenye vyama vingine? Kwa mfano kuna Concesta Rwamlaza, huyu ni mama, ni aliwahi kugombea katika lile jimbo, anatoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, bado nguvu yake ipo, na kwa sababu ametajwa pia kwamba ni mmoja wapo watu wanaotajwa katika kwamba anaweza akagombea katika lile jimbo.
Ni kweli anatajwa Mheshimiwa Concesta Rwamlaza ambaye pia ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo swala la Concesta Rwamlaza kwanza ni mheshimiwa mbunge ambaye ana uzoefu kwenye siasa na pia ana uzoefu pia wa kupambana majukwani. Lakini kama unavyojua pia Bukoba Vijijini siasa zake zinabadilika. Zinabadilika kwa sababu gani? Bukoba Vijijini pia wapiga kura wake sio rahisi kuwasoma sana. Na kama unakumbuka kuna wakati Bukoba Vijijini idadi ya madiwani kati ya CCM na upinzani walikaribiana. Yaani walikuwa wanatofautiana diwani mmoja. Na nafikiri kuna kipindi hata nafasi ya makamu mwenyekiti kuna namna ambavyo walikuwa wanabadilishana. Kwa hiyo unaweza kupima kwamba swala la kumkubali mgombea wa upinzani sio jambo la ajabu kwa wapiga kura wa Bukoba Vijijini, kwa sababu wamewahi kufanya hivyo kupitia waheshimiwa madiwani na hata uchaguzi mkuu uliopita kwamba Mheshimiwa Concesta Rwamlaza ni miongoni mwa wabunge wanawake wanaotajwa kwamba alipambana ilivyo kwenye majukwaa ya kisiasa na akapata kura nyingi ikilinganisha na maeneo mengine. Na kwa kweli inaaminika kwamba alitoa ushindani wa kutosha kwa Mheshimiwa Dr. Rweikiza. Kwa hiyo anapotajwa sio jambo la ajabu, kwa sababu pia bado wale waliompigia kura inawezekana wapo, inawezekana wengine wamebadilika au wameongezeka, lakini kuna watu wanaamini kwamba Mheshimiwa Concesta Rwamlaza bado anaweza kusukuma ajenda zake na akasimama yeye kama mwanamke na akashinda ubunge.
Naam, nashukuru sana, nashukuru sana. Sasa kadiri unavyoona tumejadili sana maeneo haya ya jimbo la Bukoba Vijijini na hali ya kisiasa ya jimbo hili. Tukiwa tunaelekea mwisho wa kipindi chetu, Bwana Bashaya, nini cha ziada unachokiona ambacho wananchi sasa inabidi waanze kukifanya kwa kutazama wanaotazamwa, wananchi inabidi wafanye nini?
Sasa wananchi kwanza inabidi kwanza Si hapa tunapokuwa tunajadili hao watu wanaotajwa, pia ni sehemu ya kuwasaidia wananchi pia wakuze mjadala na kuwafahamu wale ambao pengine wanastahili kuwa wawakilishi wao kwenye vyombo vya maamuzi hapo baadaye. Lakini sasa kwamba wafanye nini, kwamba lazima pia wananchi wajue, watambue ni kiongozi gani anaweza kubeba ajenda zao. Na mara nyingi waheshimiwa wengi wamekuwa wakibeba ajenda zao binafsi, sio ajenda za wananchi. Kwa wananchi pia wanatakiwa kuangalia kwamba ni mheshimiwa gani au mgombea gani anaweza kubeba ajenda zao za maendeleo. Na pia kuna kitu cha ziada ambacho pia nakiangalia kwa wilaya ya Bukoba Vijijini au hilo jimbo la Bukoba Vijijini, na pengine hii jambo hili pia inabidi pia hata serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii pia izinduke kupitia wilaya ya Bukoba Vijijini. Kwa sababu ukiangalia wilaya ya Bukoba Vijijini ni miongoni mwa majimbo ambayo yana vivutio vingi vya utalii, na hivi vivutio vimetelekezwa, haviingizi hata shilingi moja kwenye halmashauri. Na wakati huo halmashauri ya wilaya ya Bukoba inahangaika kuweka beri ya pale Katoma, kuweka beri ya pale Kemondo kwa ajili ya kukusanya mapato. Lakini wana vivutio vingi vya utalii ambavyo kama vingeboreshwa, kama vingetafutiwa utaratibu mzuri, vingeweza kutumika kama vyanzo vya mapato kwa ajili ya kuingiza, kwa ajili ya kumpunguzia mwananchi. Na labda pengine nimalizie kwamba tatizo sasa linaanzia wapi? Tatizo hivi vyanzo vya vivutio vya utalii havijulikani au pengine haviboreshwi kwa sababu hata serikali bado imelala, hakuna halmashauri ambayo ina maafisa utalii wa wilaya. Sasa unapomkosa afisa utalii wa wilaya ambaye pia angesaidia kubrand hivi vivutio, matokeo yake ukienda kwa mfano pale kwa halmashauri ukauliza nataka kupata taarifa za vivutio vya utalii, sana sana utaelekezwa kwa afisa utamaduni. Afisa utamaduni yeye, maafisa utamaduni wengi wanajua kuandika vibali vya sherehe na masuala ya matamasha ya harusi. Kwa hiyo unaona kwamba bado tunahitaji maafisa utalii na ukarimu ambao pia watashiriki kuibua, kulinda na kutangaza vivutio ambavyo vitakuwa chanzo cha mapato cha wananchi kuliko kuweka beri ambazo zinaleta usumbufu.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa maana kwamba wananchi wakianza kujadili hawa, au inawezekana kama unavyojua zamani tulikuwa tuna utaratibu kwamba mtu anaweza akawa hana nia ya ugombea na atajwe kabisa kabisa, lakini wananchi wanafikiri huyu mtu ni bora. Nafikiri ndio wakati wananchi kumfuata kumwambia, jamani, nafikiri hivyo unavyosema unaweza ukatusaidia. Nafikiri na mtazamaji wa Uchumi TV, tunakushukuru kwa kuwa nasi tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka sasa tunavyohitimisha. Tumetazama jimbo hili la Bukoba Vijijini, lakini pia unaweza ukatazama pia tulitazama jimbo la Bukoba mjini kwa maana ya manispaa, tukiwa tunatazama wale watu ambao wanatajwa. Tunataka nikueleze mtazamaji kwamba inawezekana au tunawataja hawa wasigombee kabisa, hawa hawana nia na hawana mpango, lakini wananchi wanawataja, wanawaona kwamba miongoni mwao anaweza akawepo mtu wa kuwaongoza. Kwa hiyo na sisi tunajadili hapa ili kuweka mjadala mpana kama alivyosema Bashaya hapa kwamba wananchi wawatazame kwa jicho fulani fulani kwamba hawa watu hawa wanaweza wakatusaidia au hawawezi kutusaidia, ili isitokee mtu anatokea ghafla kuja kugombea bila kuwa na maandalizi ambayo wananchi wanaweza kuwa wamempima. Na kama kuna mwananchi watu wengine wanaotajwa, tutaendeleza pia katika kipindi hiki cha sehemu ya pili na ya tatu na kuendelea katika jimbo hili hili kutazama watu wengine ambao wanatajwa, kwa sababu wapo wengi, sio hawa peke yao. Katika kipindi cha leo tulikuwa naye Bwana Phineas Bashaya ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na jamii, lakini pia ni mwandishi wa habari mwandamizi katika mkoa wa Kagera. Hii ni Uchumi TV, pesa mkononi. Unaweza ukaendelea kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo inapita kwenye kifaa ambacho unatumia kututazama, lakini pia unaweza ukasubscribe kwenye mitandao yetu mbalimbali na kulike na pamoja na kushare kwa YouTube kwa jina la Uchumi TV. Mwongozaji wa matangazo haya alikuwa ni Fabius Claveri, mimi ni Mathias Byabato. Hadi wakati mwingine, kwa heri.